Naam, asante sana mtazamaji, habari za wakati huu. Matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote pale unapofuata matangazo yetu, na hii ni TKTV ambayo studio zetu zinapatikana mjini Baraka na huko mchini Marekani. Niseme kwamba mimi ni Dinamike wa TKTV. Leo nimekuandalia kipindi cha afya bora au AB kwa kifupi. Kipindi hiki tutakwenda kuangazia zaidi sana katika masuala ya uzazi, na siku ya leo tuko na mwalikwa wetu anayehusika na afya zaidi sana za uzazi, ambaye atakwenda kutuelezea ni namna gani au jinsia gani au ni masuala gani ya kuzingatia ya kupata mtoto wa jinsia moja, kupata mtoto wa kike au kupata mtoto wa kiume. Mtazamaji, swala hili limekuwa ni tata zaidi sana katika ndoa zilizo nyingi sana, hata koo haswa huku kwetu Afrika, inapotokea mwanamke kwenda kujifungua kila mara mtoto wa kike, japo familia inapenda mtoto wa kiume. Kuna familia nyingine huwa wanawake kujifungua watoto wa kiume, japo pia ukoo unapenda mtoto wa kike. Basi kitendawili hiki kitakwenda kujibiwa na moja kati ya waganga wanaohusika na masuala hayo. Mwalikwa wetu tutakwenda kumtambulisha mbele yenu.
Kupata nafasi kwenye vyumba vya studio Tukutane TV Baraka. Nafikiri watazamaji wenzangu na wanaosikiliza, nitataka nijitambulishe kwa majina. Ninaitwa Furaha Msambia Sumo, lakini wengine wananiita John au Wepi. Hapo utakuwa hujakosea, hayo ni majina yangu ambayo ninajulikana. Na ninatamani sana au nina hamu ya kuweka mafunzo haya kwa jamii ili kwamba angalau iweze kuwa msaada kwa walio wengi, kwa sababu ziko changamoto nyingi sana zinazopatikana ndani ya familia, katika ndoa, kwa wanandoa, huku yakiwemo maswali tofauti tofauti. Je, ni namna gani ninaweza kufanya kwa kutinga mtoto wa jinsia ninayoitaka? Au wakati mwingine maswali yanaweza yakaja endapo ndoa inakuwa na siku nyingi imekosa kupata mtoto, ina maana hakuna ujauzito. Baadhi ya familia au wanandoa wenyewe wanakuwa na msongo wa mawazo, hata vile kufikia kuathiri hali ya saikolojia, kwa sababu wanapowaona wenziwe huwa wanapita na watoto na wao wanakosa kwa muda mrefu, ni kama vile fikra zao huwa hazitulii. Na ni jambo tu la kielimu lililo rahisi. Inawezekana kukawa matatizo fulani fulani ambayo wanandoa wangetaka au ingetakiwa waelimishwe ili kwamba waweze kugundua ni wakati gani au ni lini mapenzi yanaweza kutendeka kwa kuweza kuchukua ujauzito, au ni lini tunaweza tukatenda mapenzi lakini pasiwe na ujauzito, kwa sababu walio wengi wanaamini kwamba kila mara unapokutana na mwanamke au na mwanamume mwenzako katika mapenzi au kufanya tendo la ndoa, na hapo kuna uwezekano wa kupata ujauzito, lakini sio hivyo. Kuna siku maalum ambazo Mungu alizitenga vizuri katika maumbile ya kimwili kwa mwanaume na kwa mwanamke pia, ili siku hizo zinapokwenda kutekelezwa wanakuwa na uwezekano wa kujua kwamba siku hizi hatuwezi tukachukua ujauzito au siku hizi tunaweza kupata ujauzito. Ila tatizo ni moja, kwa baadhi ya jamii zetu, kwa walio wengi elimu hizo hawana, na imekuwa ni tatizo kubwa sana endapo maswala yatatokea yakiwa ni magumu. Kwa nini sisi tumekuwa na muda mrefu hatupati ujauzito? Kwa nini mimi tu nina wazaa watoto wa jinsia moja, endapo mwanamke atakuwa amekwenda huko kliniki kujifungua, kila mara akaleta tu mtoto wa kiume au akawa mtoto wa kike. Inafikia mpaka kipindi wanafamilia wengine wanaanza kuingilia ndoa na kutamani hata ndoa hiyo ivunjwe kwa sababu fulani kama hizo tulizozieleza, na kutaka pia kama watakuwa ni wanafamilia wa mwanandoa wa kiume, wanaweza wakatamani pia kumwelekeza katika hali zingine za kujitafutia mwanamke mwingine wa pili au watatu, kwa sababu zile za kupata mtoto wa jinsia ambayo inayokosekana kila mara.
Kwa hiyo nitatamani sana elimu hii tuiweke ili kwamba iwe msaada kwa wanandoa, wanafamilia pia, ili pia hata kwa jamii, ili kwamba watu waweze kuelimika, wale ambao hawakubahatika kuwa na elimu hii, lakini kupitia mafunzo haya wanaweza pia nao wakanufaika na wakajua nini la kujipanga kwa sababu ya kumtaka mtoto wa jinsia ile ambayo unaitaka. Nitatamani pia niongeze hili swala kwa sababu mara nyingi inatokea kwamba watu wakadhani kwamba elimu hii ni kama vile inabaki tu kwenye ofisi ya kimungu, na ni jambo tu la kielimu lililo rahisi, si kwamba tunaingilia ofisi ya Mungu eti swala hilo haliwezekani kwa wanadamu, ni Mungu tu ambaye anapanga wakati huu utamzaa mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba msikilizaji mwenzangu na mtazamaji, eti kwamba swala hili pamoja na Mungu linawezekana katika elimu iliyo rahisi kama utakuwa umetekeleza na kufuatilia kwa umakini somo hili. Pamoja kwamba elimu hii tutakwenda nayo polepole na ziko pointi fulani fulani ambazo tutakavyozipitia ili kwamba nikulete katika kuelewa, na kabla kabisa hatujaingilia kwenye pointi husika, ile pointi husika usingeisahau ni kwamba kujifunza mtoto wa jinsia ambayo unaitaka. Tutakuwa na pointi fulani ambazo tutatakiwa tuzipitie ili kwamba zikuandae kwa kuelewa vizuri kwenye pointi husika hiyo ya kujifunza mtoto wa jinsia unayoitaka. Na nitataka tufuatane kwa makini kwa pointi moja baada ya nyingine ili kwamba tuweze kufikia kwenye ukomo wa somo hili na liwe faida kwako. Nitatamani leo nizungumze pointi ambayo ni ya msingi kabisa. Pointi ambayo ni ya msingi kabisa ni pointi ambayo kwa mara ya kwanza ni lazima mtu anatakiwa ajue siku za mzunguko wa damu ya hedhi kwa mwanamke aliye naye, au ikiwa ni mwanamke ajue siku za mzunguko wa damu ya hedhi zake mwenyewe. Ninaposema damu ya hedhi, nafikiri hili linaeleweka vizuri sana, kwa sababu ziko taratibu za asili kama vile Mungu alivyopanga mwili wa mtu, na hii inafahamika sana kwa vijana ambao wamekomaa, hata kwa wale ambao ni wanandoa wanalifahamu sana hili. Wanawake wanakuwa na ile taratibu ya kutokwa na damu kwenye sehemu za siri, na maana damu inatoka kwenye sehemu ya uke mara kwa mara, inaweza ikafanya kipindi kama mwezi, na wengine kufuatana na utofauti wa maumbile wanaweza pia wakafanya kwa mwezi mara mbili, na wengine wanaweza wakapata mwezi huu na mwezi mwingine ukawa umepita, wakapata mwingine mwezi unaokuja. Lakini sasa katika hili la kujua mzunguko wa damu ya hedhi kwa mwanamke, tutakuwa na vijipointi kama vitatu au vinne hivi. Pointi ya kwanza ambayo tutaingilia leo, tutataka tuoneshe ni lini kuna uwezekano kwa mwanamke kupata damu ya hedhi. Kuhusiana na pointi hii, nafikiri tumeonyesha tayari utofauti wa kupata damu ya hedhi kwa wanawake, na hili linafahamika vizuri hasa kwa wanawake wanalijua hili na wako tofauti kabisa, kwa sababu wanawake wote hawana maumbile yanayofanana au yaliyo na mfanano. Uwezekano wa kupata damu ya hedhi Ina maana damu ile inayotoka kwenye sehemu za siri ikitokea kwenye uke wa mwanamke, uwezekano wake ni kwamba Mungu alivyopanga mwili wa mwanamke katika viungo vya uzazi vya ndani, panatengenezwa yai ambayo ni ya uzazi, yai ya kike, ile Wafaransa wanaita ovule. Hiyo yai ndiyo yai ambayo huwa ina uwezo wa kuchangana na mbegu za kiume na baadaye ikawa yai moja na itakayokomaa kupitia viungo hivyo vya uzazi wa mwanamke na baadaye ikawa ujauzito au mimba. Lakini sasa kila yai ya kike, ile yai ya kike ya uzazi inapotengenezwa kwenye vile viungo vya uzazi vya mwanamke, ovari au ovaire kwa Kifaransa, wakati inaachiwa ianze kuwa na matembezi kwenye viungo vya uzazi vya mwanamke, kwa sababu kuna sehemu husika ambazo Mungu alizitengeneza za kukutana na mbegu za kiume ili kwamba mchanganyiko uwepo na kuleta ule ujauzito au ile mimba. Sasa endapo hiyo yai imetengenezwa kwenye mfuko wa uzazi, ninaposema mfuko wa uzazi namaanisha uterus. Uterus wengine wanaita matrice. Mfuko wa uzazi unajua ya kwamba tayari kwenye viungo vya uzazi vya juu pametengenezwa na yai ambayo asili yake na malengo yake ni kukutana na mbegu za kiume, na malengo ni mamoja tu, kuchangana ili pawepo ujauzito au mimba. Sasa mfuko wa uzazi unakuwa unaanza kujiandaa kwa sababu huo ndo sehemu husika ambayo huo ujauzito au mimba au yai ambayo ilikuwa ya mchanganyiko itakuja kukomaa. Na maana mtoto anakomalia kwenye mfuko wa uzazi baada ya kuwa mimba imejitunga kwenye sehemu za juu kidogo, inashukia kwenye mfuko wa uzazi, alafu hapo ndo patakomalia yule mtoto ambaye atakayezaliwa. Sasa yai ya kike, ile yai ya kike wakati imetengenezwa kwenye viungo vya uzazi vya juu, na wakati wake wa kuwa na uwezekano wa kuchangana na mbegu za kiume, yani spermatozoid, ukiwa umepita, hiyo yai haina nguvu tena za kuweza kuchangana na mbegu za kiume hata kama zije baadaye. Namaanisha hapa kwamba sio kila muda tu, japokuwa yai ilikuwa imetengenezwa ndo kuna uwezekano wa kuchangana na mbegu za kiume, yani spermatozoid. Hapana, kuna muda maalum ambao umekuwa ni muda husika, ni muda husika ambao wataalamu wanaita ni muda ambao ni wa rutuba, le jour de la fertilité. Sasa endapo huo muda utakuwa umepita, hiyo yai ya kike haina uwezekano tena wa kuchangana na mbegu za kiume ili pawepo mchangamano na kwa kuleta ujauzito. Sasa kama yai ya kike itakuwa imepita muda wake wa kuwa na uwezo wa kuchangana na mbegu za kiume ili kwamba pawepo ujauzito, basi muda tu mchache baadaye, siku zitakazofuata, mwanamke atakuwa ametarajia kuiona damu ambayo itatoka kupitia sehemu zake za siri, yaani uke wa mwanamke. Mwanamke anaanza kuona ameanza kutokwa na damu ambayo tunaita ni damu ya hedhi. Kwa kifupi ni kusema kwamba uwezekano wa kupata damu ya hedhi kwa mwanamke, ile ambayo mara kwa mara wanaiona wanawake, upo kama endapo ile yai ya kike itakuwa imepita siku zake na haikuweza kupata mbegu za kiume ili pawepo mchanganyiko wa kuleta ujauzito au mimba. Nafikiri hapo nitakuwa nimejibu ile pointi yetu ya kwanza ambayo ilikuwa ni nini uwezekano wa kupata damu ya hedhi kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anapata damu ya hedhi kama yai yake ile yai ya kike, ile ya uzazi ilipita siku zake bila kupata mbegu za kiume. Na kuna pointi ambayo utatakiwa pia uielewe. Pointi ambayo unatakiwa uielewe ni nini sasa sababisho la damu ya hedhi? Nini inayosababisha damu ya hedhi kwa mwanamke? Kwa nini wanawake huwa wanapata damu ya hedhi? Nafikiri kama utakuwa umenifuata vizuri kwenye pointi hiyo ambayo imepita ya kujua ni lini uwezekano wa kupata damu ya hedhi kwa mwanamke upo, hii pointi itakuwa kama vile ni nyongeza. Sababisho la damu ya hedhi kwa mwanamke, samahani, haina sababu nyingi nyingi, na nataka niondoe kidogo kwa sababu zipo elimu ambazo watu wameshazifunzwa huko nyuma. Wako waliofundisha na watu wameaminishwa haya mambo kusema kwamba mwanamke anapata damu ya hedhi endapo ile yai ya kike tuliyoieleza imepita siku zake za kuwa na uwezekano wa kuchangana na mbegu za kiume kwa kupata ujauzito, itakuwa ule muda umepita, alafu kutakuwa na muda fulani hivi ambapo ile yai inakuja kupasuka, na baada ya kuja kupasuka ile damu, ile yai inaanza kutoa damu, na hiyo damu ndiyo ile ambayo mwanamke anakuwa anaiona. Sasa elimu hizo si elimu ambazo ni za uhakika. Nataka nimaanishe kwamba sio hivyo, uhalali wa damu yenyewe sio hivyo. Sababisho la damu ya hedhi kwa mwanamke hivi: wakati ile yai ya kike ya uzazi imetengenezwa, ile ovule, na mfuko wa uzazi ukaanza kujitayarisha kwa kupokea ile yai iliyokuwa ya mchanganyiko ya mbegu za kiume na ile yai ya kike, ili kwa kuleta ujauzito au mimba. Mfuko wa uzazi unaanza kuandaa mazingira mazuri, kutayarisha mazingira mazuri ili kwamba yai ikomae kwa ufasaha na kwa usahihi. Sasa endapo ile yai itakuwa imepita zile siku zake, kuna homoni ambazo zinazomiminwa kutokana na sehemu za ubongo ambazo zinasaidia viungo vya uzazi vya mwanamke kutumika vizuri. Kipindi hicho vitakuwa vimeacha kazi, na wakati hiyo kazi ya hizo homoni kumiminwa imekwenda kukatika, nafikiri ule mfuko wa uzazi, yale maandalizi yanakuwa yanaanza kufeli, na baadaye kinachotokea ni kwamba mfuko wa uzazi unajimenya, uwaga unajimenya, na wakati unajimenya unasababisha sasa vidamu vile vitumisipa tudogo tudogo kuleta damu, na wakati sasa utakapokuwa umejimenya, ndo pale sasa mwanamke anaanza kuona ile damu ya hedhi ambayo huwa wana taratibu ya mwezi au kwa mwezi mara mbili, au wanaweza wakapitisha mwezi kwa mwezi mwingine anapata. Kwa hiyo kwa ufupi, majibu ya kusema kwamba sababisho la damu ya hedhi kwa mwanamke si nyingine isipokuwa ni mmenyo wa mfuko wa uzazi unayotokana kwamba yai ya kike kukosa kupata mbegu za kiume ili pawepo mchanganyiko wa kuleta ujauzito au mimba.
Asante sana mtazamaji, umetoka kufata maelezo bora ya mwalikwa wetu siku ya leo, ambapo tulikuwa na mada au kipindi cha afya bora. Mtazamaji, mwaliko wetu katika mambo ya afya alikwenda kueleza namna gani ya mzunguko wa damu kwa wanawake, vile vile na enzi au period kwa wanawake, na jinsi ya kuzingatia masuala yote ya afya kwa mwanamke. Asante sana mtazamaji, wewe ambaye ulitufata tangu mwanzo hadi sasa. Ni kweli nikujulishe kwamba hiki ni kipindi cha kwanza. Ukienda kuangalia kwamba afya sio mada ambayo tunaweza tukaianza siku ya leo na kuimaliza siku ya leo, bali mwaliko wetu na Tukutane TV itakwenda kukuletea vipindi mbalimbali. Tutakuwa na hatua ya kwanza, tutakuwa na hatua ya pili na hatua ya tatu. Hivyo utakwenda kumfata Kumsikiliza vizuri sana na kufata maelezo yote na elimu yote ambayo inahusiana na mambo ya uzazi. Leo tumekwenda kumaliza sehemu ya kwanza. Mtazamaji, nitakukaribisha siku nyingine katika hatua ya pili. Unapokuwa na swali lolote kuhusiana na masuala ya afya, basi unaweza ukacomment hapo chini, uliza swali lolote kwa muhusika au kwa mtaalamu wa afya za uzazi kwa wanawake, atakwenda kukueleza mambo yote. Mimi ni Dinamike wa TKTV. Karibu katika awamu au sehemu ya pili ya kipindi chetu cha afya bora.